Wewe nini wewe? Wewe usinishike mimi wewe.
Sasa. Wewe vipi sasa?
Wewe usinishike mimi wewe.
Una shida gani wewe? La Janet. Umemwona Masisa alivyo handsome? Kawa mzuri kaka jamani tena mpaka.
Jasmine. Toka lini Masisa kawa mzuri? Kosa kwa nasema na miguu kama fyeke, au sio hiyo?
Hey, shoga yangu. Sikuwa tu makini kumwangalia. Lakini kumbe ni bonge la shifa. Mzuri hatari.
Na kuona tu na kumsikia shemeji yako.
Nini? Unasemaje? Shemeji. Mimi sijakuelewa.
Nimesema hivi. Masisa ni mpenzi wangu. Kwa hiyo yako ni shemeji yako.
Masisa ni mpenzi wangu, kwa hiyo wewe ni shemeji yako. Wewe na mapenzi wapi na wapi? Eh? Wewe si mwanafunzi wewe? Weka akili yako kwenye masomo, mpuuzi wewe. Tena nakupa onyo. Achana Masisa wangu. Sijui unanielewa? Janet, ukitaka ndugu ufe. Endelea.
Hivi Asanati, hii ni hesabu ya kukosa kweli?
Ndio,
Ugumu uko wapi sasa?
mimi siwezi.
Yaani 12 mara 3 toa 24 sawa na ngapi? Unashindwa kuelewa? Wewe ni hasara, humu kitu hamna kitu kabisa. Namna hivi. Yaani
Shoba.
Aha. Unasikia? Yani. Wewe utakuwa huna maendeleo. Yaani namna hivi, angalia humu. Tuition unakwenda kila siku, lakini hamna unachokifanya. Hasara tupu yani, unafanya nini? Eh? Unaona? Angalia humu, angalia. Mambo gani haya unafanya? Unanitia aibu mjukuu wangu. Angalia. Ah. Wewe mjukuu wangu hamna kitu kabisa kabisa. Oh. Namna hivi. I say. Wewe ni hasara.
Mume wangu bado hata mjamaliza kufundishana.
Ai, hamna bwana, huyu mjukuu wako yani ni hasara, hamna kitu kabisa. Yaani huyu anachofanya mangolongonyo matupu.
Kakuchukua mwenyewe bwana wewe.
Alichukua mwenyewe.
Asnati bibi kaleta maji yako nao.
Ah, hey. Angalia. Mimi sikuwa hivi, kaulize Bagamoyo huko.
Hamna lolote bwana wewe.
Ni kweli?
Labda kwa asiyekujua.
Ah. Lakini mtu wangu mwanao amerudi yuko ndani humo. Lakini kama hayupo sawa, sio ana matatizo gani yule kijana yule. Yaani anajifanya mziwanda wakati kuna watoto wadogo zake sita wanatarajiwa waje. Lakini wapi anajifanyia mziwanda mnyonge. Kauli ipo ndani.
Atakuwa labda ajisikii vizuri. Asnati bibi, kamwite baba mdogo aje.
Kweli itakuwa anaumwa labda. Manake amepoa kweli. Si kawaida yake.
Sio kawaida yake.
Hey. Ah, vijana matatizo.
Njoo huku tule.
Takula baadaye, sijisikia hata njaa.
Wewe. Hatujakuzoea hivi. Kama ujisikii tukupeleke hospitali BAKWATA ukapata vipimo vya malaria. Imekuwaje kwani?
Mzee, nishakwambia niko sawa.
Asia. Una shida gani mwanangu? Unajua mimi sipendi uteseke sana.
Sina shida yoyote mzee, naomba uniache niondoke zangu.
Subiri kwanza. Unaenda wapi?
Naomba mzee, naomba uniache.
Unajua wewe ni mzuri sana.
Mzee, tafadhali naomba uniache.
Tena kushinda hata mamako.
Ah, mzee wangu naomba uniondoke.
Wewe mzee, maneno gani ya kumwambia mtoto wewe?
Hapana.
Maneno gani ya kumwambia mwanao?
Huyu mwanangu ni mzuri sana.
Hebu mzee, nisikilize mzee wangu.
Ngoja, subiri kwanza.
Mzee wangu nakuheshimu sana mzee wangu.
Usiondoke, subiri kwanza mwanangu. Unajua mimi nakupenda sana.
Wewe unampendaje mwanao wewe
Yaani umekuwa mzuri sana.
Wewe mzee vipi?
Angalia mwanangu.
mwanaume?
Unaona mwanangu hali amekuwa mzuri.
Hebu mwache mtoto.
Hebu niachie.
Subiri, subiri mwanangu.
Wewe mzee tafadhali nakuheshimu mzee wangu.
Mwanangu, subiri kwanza. Ndio, lakini mwanangu, unajua ule Sio mimi tu, mtu aina yoyote anavutiwa na wewe jinsi ulivyo. Lakini
Wewe mzee.
Nitakuja nikupige kichwa nikuue.
mwanangu, mama hela yangu wewe.
We baba, wewe umerogwa mzima wewe.
Eh? Subiri kwanza, wewe si unamuona mtoto alivyokuwa sasa hivi? Mtoto amekuwa jamani, kwani mtu kula yai lake lina tatizo?
Kafanyaje yule si mwanao yule? Yule si mwanao. We mwanaume umerogwa.
Kuku kula yai, hapana, subiri kwanza mke wangu. Ngoja kwanza.
Hebu nani?
Subiri, ngoja, subiri mke wangu kwa nini?
Twende ndani nikusubiri nini twende. Na leo hakuna kutoka ndani. Tangu lini wewe baba mtu mzima ukampende mwanao wa kiume kweli umemzaa mwenyewe? Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Umeniharibia siku kabisa siku ya leo jamani. Ah! Kuishi kuona mengi, kuishi kuona mengi. Kweli jamani baba ukampende mwanao. Ah ah.
Dada, kwa nini mlango kule umefunga?
Ulitaka niuache wazi?
Ah, sasa mdogo wako nikifa kule.
Eh? Sasa uone kama nipo uani huku, nataka niache wazi tuibiwe? Makubwa.
Msomali, Msomali. Msomali, Msomali usinifungie mlango.
MP, ondoka nyumbani.
Hivi nyie mna shida gani?
Dada, mwambie huyo.
Eh? Eti mna matatizo gani? Mnakimbizana kama watoto wadogo jamani, jamani.
Dada, mimi sina shida yote na Msomali.
Kumbe
Shida yangu afungue mlango tu tuzungumze tumalize yaishe.
Nyamalize.
Ndio.
Na hauna shida naye. Sasa mnayamaliza manini haya? Si hamna matatizo? Mnakimbizana nini kama watoto? Kwa nini mkimbizane? Jamani. Sempi, sikiliza. Naomba uende nyumbani ukapumzike. Na yeye muache kwanza apumzike. Halafu njoo baadaye au njoo kesho. Sawa? Mtaongea, mtayamaliza.
Dada, mwambie ondoke huyo. Dada, mwambie ondoke.
Kelele bwana na wewe. Jamani, jamani.
Dada, tuondoka.
Ah. Yaani bora hata baba na mama wangekuwepo jamani. Wakaona upumbavu wako unaofanya. Haki ya Mungu tena utakuja kuniua. Ehe, sasa unaenda wapi?
Dada, nitarudi mara moja, nenda kuonana na Masisa.
Wewe sikio la kufa. Wewe ni sikio la kufa, alisikii dawa. Sasa hivi umetoka kukimbizwa na MP hapa. Mara hii tena unaenda kwa Masisa. Eh? Aya, nenda mkauane. Nenda ukafe kabisa.
Yaani Janet unanitafuta sana wewe.
Nishakwambia ndio nishampenda sasa na simwachi.
Eti ndio nimeshapenda sasa na simu watu. Wewe unajua nini kuhusu mapenzi wewe, eh? Wewe unatakiwa usome. Mwangalie. Unajua kupenda wewe. Wewe weka akili yako kwenye masomo, mpuuzi wewe. Sasa wewe unajitia mwenda wazimu. Namwambia kaka, maana unajitoa sana ufahamu wewe.
Jasmine, nimejikuta tu nampenda Masisa na siwezi kumwacha.
Hey, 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 hey. Mna shida gani nyie?
Kaka, naomba nisaidie. Jasmine anataka kunipiga.
Hebu subiri kwanza.
Kaka, ongea na mdogo wako, nitakuja kumpasua. Hivi anadhani anaweza kukanyaga nilipotoa mimi mguu? Kamwe.
Sijawaelewa bado. Kwa nini mnagombana? Kwanza sijawazoea mkiwa hivyo. Tatizo nini?
Janet kanichukulia mpenzi wangu. Alafu namwambia ananiletea dharau.
Masisa ni mpenzi wangu mimi hapa, nashangaa Jasmine ananiingilia.
Kelele wewe.
Na wakati ulisema umpende na miguu kama pekeo. Sasa nasema hivi anakuhusu.
Kimya! Mnaongea upuuzi gani mbele yangu? Sijawahi kufikiria kabisa kwamba mtaongea upuuzi mbele yangu. Janet, unapigana na dada yako kisa mapenzi? Okay. Vipi kuhusu shule?
Kaka, sitaji tena kusoma, nataka tu niolewe na Masisa.
Unasemaje wewe?
Ndio kaka. Masisa ni chaguo la moyo wangu.
Pumbavu wewe! Yaani unaongea ujinga mbele yangu mimi? Eh? Sasa ngoja nikuonesheni kwamba mimi ndo kaka yenu. Huwezi kuniletea ujinga kabisa, pumbavu. Ujinga ni wakubwa. Unaletea upuuzi hapa. Masisa, Masisa, Masisa ni nani? Natumia gharama zangu nyingi sana kuwasomesha nyinyi.
Mimi naletea upuzi hapa. Sasa nakuombeni msirudi katika hii nyumba. Mtanijua kama mimi ndo nani. Wajinga wakubwa hii.
Mwanangu hapa kijiweni hawapo. Hapa kijiweni mwanangu hawapo.
OMP. Mimi naona hapa tunahangaika bure. Yaani mimi cha kufanya bora niende kule kule kwao. Ili akirudi tu mimi ni naye. Kwa sababu mimi siwezi kukubali kuteseka kiasi hiki.
Da mwanangu ni katika siku unaongea point mashuro umeongea. Ila hapa ni hamna cha kusubiri. Yaani mimi mwenyewe naenda kukaa pale pale kwao. Hata ipite wiki moja. Mimi atanikuta tu Msomali.
Lakini MP, mimi najiuliza, kwani mimi nina kasoro gani? Kwa nini Masisa mimi ananifanyia kiasi hiki?
Sio wewe mwanangu. Yaani mimi mwenyewe ndo kwanza leo hii, eh? Mapenzi yanitesa hivi. Na kati nimemwambia kila kitu Msomali. Mimi naacha uhuni, bangi, pombe, eh? Nampenda kwa ajili yake ila hataki kunielewa.
OMP, mimi naenda huko huko kwao.